Na nimeweza kusogezea mwanamke asiyekuwa na ute, fanya mambo haya matano asiumie wakati wa kufanya mapenzi. Ifahamike wazi kwamba sio kila mwanamke ana uteute. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba endapo kama unamfahamu mke wako au mpenzi wako hana uteute, kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili mwanamke asiweze kupata maumivu wakati wa kufanya mapenzi. Na asilimia kubwa wanawake ambao hawana uteute huenda mbali zaidi na kudai kwamba hawahitaji kuwa na wanaume kwa sababu ya kuumia, na wengine hujikita katika masuala ya kufanya mambo ya kusagana kwa sababu wao wanapofanya mapenzi na wanaume hupata maumivu. Kwa hiyo endapo kama unafahamu kwamba mwanamke anapata, yaani mwanamke hana uteute katika swala la kufanya mapenzi, basi kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya ili huyo mwanamke asiweze kupata maumivu, hali ambayo inaweza kupelekea akawa anaona kwamba hana haja ya kufanya mapenzi kwa sababu ya kuumia. Kwa hiyo kuna vitu vitano au kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya endapo huyo mwanamke au kama huyo mwanamke anapata maumivu wakati unapokuwa mnashiriki tendo ndoa kwa sababu ya kukosa uteute. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifuata ambavyo ni muhimu sana kabla wakati wa kufanya tendo la ndoa ili huyo mwanamke asiweze kupata maumivu kwa sababu ya kukosa uteute. Jambo la kwanza, mpapase kwa muda mrefu katika sehemu zinazoleta hisia. Kuna mwanamke ukimpapasa chuchu anapata hisia. Kwa hiyo nilivyozungumza kwamba mpapase kwa muda mrefu katika sehemu zinazoleta hisia ni kwamba mpapase katika maumbile ambayo yanaleta hisia: chuchu, nyonga, uti wa mgongo, kitovu, shingo, hizo sehemu ni sehemu mbalimbali ambazo zinaleta hisia. Kwa hiyo kama mwanamke hana uteute, hakikisha unampapasa katika hizo sehemu, hali hiyo itamfanya mwanamke atakuwa hata kama hana uteute, kuna vihisia fulani vitaanza kumjenga na vitaanza kutoa uteute mdogo mdogo. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo utamwandaa kwa muda mrefu, utatengeneza uteute fulani ambao utamsaidia kwa kiasi fulani. Na pia jambo la pili, mnyonye katika papuchi. Kama ni mzamaji wa chumvini, basi ni vizuri zaidi kuzama chumvini. Hii itasaidia pia huyu mwanamke kuweza kutengeneza uteute, huenda uteute wa mate ama uteute na wenyewe utaweza kujitoa kwa sababu ya hisia ambazo atazipata kwa sababu ya kumnyonya. Na pia namba tatu, mpake mafuta ya nazi katika papuchi ama mafuta ya KY. Haya mafuta ni kilainishi ambacho kitaweza kumfanya mwanamke hata kama hana uteute, kile kilainishi kitaweza kumsaidia, hali ambayo itapelekea asiweze kupata maumivu. Na pia namba nne, ingiza mwogo wako kwa taratibu ukiwa unampapasa katika sehemu ambazo zina hisia, kwa sababu unapokuwa unampapasa katika sehemu zina hisia halafu unaingiza mwogo wako taratibu, hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kupata raha bila kupata maumivu ya aina yoyote. Na pia tano, fanya staili ambazo haziwezi kumuumiza na pia usitumie nguvu kupamp, kwa maana mapenzi ni starehe, sio vita. Kwa hiyo hii itamfanya mwanamke aweze kufurahia na pia aweze kupata raha kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unafanya. Kwa ushauri zaidi na staili za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaweza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utapata mafunzo na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kuelekeza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi na mwenza wako ili muweze kupata raha zaidi wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata mafunzo pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukupa mafunzo mbalimbali. Asante na karibu.